Sasa joto likizidi kuongezeka kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo ambayo imehamia kule visiwani Zanzibar kwenye dimba la New Amaan Complex, mchezo huo ambao ni fainali ya kombe la Muungano Cup. Sasa kuelekea mchezo huo, klabu moja kati ya klabu hizi mbili tayari bwana zimeshashikwa na imani ambazo zinajulikana kama ni imani za kishirikina, na hapa kuna matunguli ambayo yamekamatwa. Sasa hapa Tubone Media tunaenda kufichua ukweli kuhusiana na hayo matunguli, na je, ni klabu gani ambayo imeshikwa na haya matunguli? Tunakuletea hapa Tubone Media. Kitu ambacho natakiwa kufanya ni kukaa nasi mwanzo mpaka mwisho ili kuelewa je, ni klabu gani ambayo imeshikwa na hivi vitu. Lakini pia nikukumbushe tu wewe kama ni mgeni na ni mara yako ya kwanza unatuangalia, basi hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani haya na mengine mengi ya kimichezo utayapata hapa Tubone Media. Kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, basi moja kwa moja utakuwa umejiunga na familia hii ya michezo na burudani. Sasa leo tuelekee visiwani Zanzibar ambapo inawakutanisha dabi ya Kariakoo, wasimu wawili wa hapa barani Afrika na Tanzania, dabi ya Kariakoo ambayo imehamia visiwani Zanzibar kwenye kombe la Muungano Cup ambapo Young African na Simba Sport Club zinakipiga leo hii pale katika dimba la New Amaan Complex. Sasa kuelekea mchezo huo, makocha wa pande zote mbili, yani kocha wa Young African na kocha wa Wekundu wa Msimbazi tayari wameshaanza kutambiana na tayari wamesha show lineup ambayo itaanza dhidi ya vikosi hivyo. Sasa je, nani na nani ambaye unataraji kuwaona leo uwanjani? Tukutane kwenye comment, lakini pia tunataka utuambie, je, wewe unatuangalia ama unatusikiliza ukiwa mkoa gani? Tukutane hapo kwenye comment. Sasa kuelekea mchezo huu, dabi na pressure imezidi kupanda kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo, pande zote mbili pressure inazidi kupanda, hususan kwa Simba Sport Club ambao wanaingia kama underdog kwenye mchezo huu, kwa maana wamepoteza na wamekuwa na historia mbaya ambapo wanakutana na watani hawa wa Young African. Simba Sport Club amepoteza mara sita mfululizo mbele ya wasimu wake Young African, huku Young African akishinda mara sita mfululizo mbele ya Wekundu wa Msimbazi. Na tukumbuke kwenye dabi ya NBC Premier League ambayo iliwakutanisha miamba haya miwili kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, mchezo huo ulitamatika kwa sare ya bila kufungana, yani sare ya 0-0. Hivyo basi dabi hii imehamia huku visiwani Zanzibar, lakini pia Simba Sport Club wana opportunity ama nafasi ya kuvunja miko na kuweka historia mpya mbele ya Young African baada ya kupoteza mara sita mfululizo. Lakini pia Young African wao wanasema wanaendeleza pale walipoishia baada ya kuibuka mara sita mfululizo kwenye dabi hii, basi leo wanaendeleza pale walipoishia. Sasa swali linakuja, je, kati ya Young African na Wekundu wa Msimbazi leo hii nani ataibuka na ushindi? Sasa kuelekea swali hili, mashabiki wamekuwa na comment nyingi sana. Mashabiki wa Simba Sport Club wanasema wanaitakia Simba Sport Club ushindi na kuvunja miko iliyowekwa na Young African, lakini pia mashabiki wa Young African wanasema nao wanataka waendelee pale walipoishia kwa kumtwanga Simba. Sasa swali limekuwa ni gumu sana. Wewe shabiki unaotusikiliza, wewe shabiki unayetuangalia, bado hujatuambia, je, wewe ni unaitakia timu yako gani ushindi, na je, unatusikiliza ukiwa wapi? Tukutane hapo kwenye comment. Lakini haya na mengine mengi utayapata hapa Tubone Media, kwa maana hivi ndo vitu ambavyo tunavileta Tubone Media, vitu vinavyo trending kwenye upande wa soka na michezo na burudani. Kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, basi moja kwa moja utakuwa umejiunga na familia hii ya michezo na burudani. Hii ni Tubone na mimi ni Tubone, na hivi ndo vitu ambavyo tunavifanya. Hadi wakati mwingine, keep watching, bye bye.